Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na mahakama sasa imeamua kuwa mzazi mmoja hawezi kumpa mtoto jina bila idhini ya mzazi mwingine. Jaji Hilary Chemitei alisema uamuzi wowote unaofanywa na aidha mzazi lazima wazingatie haki na ustawi wa mtoto. Haya yamejiri baada ya kesi iliyowasilishwa kotini Agosti mwaka uliopita na mwanamume mmoja kwa jina CKM ambaye alishtumu mkewe kwa kumtaja bintiye mdogo bila kushauriana naye.
It is illegal actually to proceed to name a child without involving the other parent. If the other parent is alive, one, it does not matter even whether the parents have differences, or whether they don't even live together. Once it is determined that you are the biological parent, and this applies to whether you're the father or the mother, you have a right to actively participate in naming that child. The mother of the minor had refused to allow the applicant to participate in the naming of the child. And remember, the applicant was a father, biological father of the child. So that is what prompted us to file that case at the High. Both parents have equal responsibilities towards all matters concerning a child. For some reason, the father is not present during the birth of the child and resurfaces. You cannot now again refuse to have him participate in naming that child. In case the mother keeps insisting that she does not want to participate in discussions about what the child would be named, then the applicant, in this case, the father has a superior right.
Na mtazamaji, habari zingine za kuhuzunisha ni kwamba familia ya mwanamtandao wa X Albert Omondi Ojwang sasa inataka haki itendeke baada ya mwanao kufia korokoroni saa chache tu baada ya kukamatwa na makachero wa DCI nyumbani kwao Homa Bay na kusafirishwa hadi jijini Nairobi. Hata hivyo, polisi wamepinga madai kuwa Albert aliuawa na maafisa wa polisi kituoni kule Central. Na kulingana na taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa polisi Michael Nyaga Muchiri kwamba polisi wamesema Ojwang akiwa kizuizini alipata majeraha ya kichwa baada ya kujigonga kwenye ukuta wa seli. Polisi walipata habari na kumpeleka katika hospitali ya Mbagathi ambapo aligunduliwa kuwa amefariki. Familia ya Ojwang sasa iliyokongamana katika kituo cha Central wakiandamana na mawakili wa chama cha mawakili nchini LSK wamepuuzilia mbali taarifa kwamba mwanao alijishambulia na kusababisha kifo chake, huku polisi wakitetea hatua yao ya kumkamata Ojwang wakidai kuwa alichapisha ujumbe wa uongo kwenye mtandao wa X.
Maana ameniambia OCPD ya kwamba mtoto amejigonga kwa kichwa. Kichwa hakuna jeraha. Jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho. Yamefura. Ninasikitika. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni.
This is just the beginning that creates uproar. When you push Kenyans to their back, they will push back. You will say that people want anarchy in the country, yet this lawlessness of taking lives of people, yet people should be safe while at a police station.
Na Rais William Ruto amepuuzilia mbali vuguvugu la One Term linaloendelezwa na naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua akiwa na viongozi wengine wa upinzani.
Akihudhuria ibada katika kanisa la Church of Christ in Africa jijini Nairobi, Rais ameshikilia kuwa atakamilisha muhula wa kwanza na wa pili bila matatizo na kuwarai Wakenya kuwa na imani na utendakazi wake.
And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time. Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it.
Huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe.
Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country.
Hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto. Hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, husikiangi nikimtaja tena.
Na mtazamaji, viongozi wa upinzani sasa wanadai serikali imegeuka na kuanza kutumia pesa za hazina ya kustaafu NSSF kuendeleza miradi ya maendeleo. Aidha, wanadai kwamba baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza wanapora pesa hizo kwa njia ya ufisadi. Wanasiasa hao ambao wanaendeleza ziara zao pwani mwa Kenya wameapa kufutilia mbali ushuru unaotozwa kwa nyumba za bei nafuu zinazojengwa iwapo watashinda kura za mwaka wa 2027.
Pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali.
Priorities zetu kama taifa tumeziweka upside down. Sijui ni ile bottom up ile ambayo tulikuwa tunaambiwa.
We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles. Kwa njia ya utaratibu and remembrance of hao vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni.
You cannot kill children. These are innocent people.
Kichukua mamlaka, executive order number 1, housing levy out. Kwa sababu huwezi kujenga housing levy kwa nyumba ama uwanja wa shule, hiyo ni aibu.
Wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud.
Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee?
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.